Bado tunaangalia eneo gani la kufanyia, lakini naweza ukalifanyia Temeke kwa dada yetu Fetete. Tutawaambia msianze kuandaa ndizi mapema. Baada ya kusema hayo, kwenye wiki hii ya hamasa, kama ambavyo mnafahamu tuna kitu huwa inaitwa Shabiki Bingwa, na ndani ya Shabiki Bingwa msimu wiki hii tumekuja na Mkandaji Jackpot. Hii Mkandaji Jackpot ni maalum kwa ajili ya wanasimba kujishindia zawadi mbalimbali kutoka Shabiki Bingwa kupitia Mkandaji Jackpot. Ndani ya Mkandaji Jackpot tutapata mtu atajishindia tiketi ya kwenda kumuona mnyama, na tiketi zipo lukuki. Lakini vile vile mtu atajipatia fedha taslim kutoka Mkandaji Jackpot. Lakini mwisho kabisa mtu atajipatia jezi original za mnyama. Kwa hiyo namna ya kushiriki Shabiki Bingwa kupitia Mkandaji Jackpot, basi fuatilia mitandao yetu ya Simba Sports Club uweze kujua namna ya kushiriki Mkandaji Jackpot. Na ninaposema Mkandaji Jackpot, watu wote nadhani mnafahamu. Kwa hiyo ndio hicho hicho ninachokimaanisha cha Mkandaji Jackpot. Ndiyo Shabiki Bingwa, unashinda jezi, unashinda tiketi pamoja na fedha taslim. Na siku ya Jumatano, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, tutakuwa na draw ya kwanza ya kuwapa watu tiketi, jezi pamoja na fedha taslim maokoto kupitia Mkandaji Jackpot, na ngoma itakuwa mubashara ndani ya Azam TV. Na kwenye hii Shabiki Bingwa yoyote anaweza kushiriki. Yoyote shabiki wa mpinzani wetu kwa maana Yanga anaweza kushiriki, kwa sababu ukijipatia tiketi maana yake unakwenda kumuona timu yako inavyoteseka siku hiyo uwanjani. Unaposhinda fedha maana yake unapata maokoto ya kula nchi na familia yako. Unapopata jezi utachagua mwenyewe tukupe jezi gani, lakini jezi ambayo tunagawa ni jezi ya mnyama Simba Sports Club, Mkandaji Jackpot. Na la mwisho kabisa, mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 5 ya mwezi wa 11 ni Kibu Dennis Prosper. Mmefurahi eh? Basi kama nyinyi mmefurahi, naamini na Watanzania wamefurahi mgeni rasmi kuwa Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Prosper. Na haina sababu yoyote ya msingi, ni sisi tu tumeamua kwa utashi wetu. Tunampenda mtu wetu, tumeamua kumchagua kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Ukiumia ndio mgeni rasmi wa mechi, ukifurahi ndio mgeni rasmi wa mechi, ukinuna ndio mgeni rasmi wa mechi, Kibu Dennis Prosper. Ndugu zanguni, mimi nimemaliza. Kama ambavyo nilisema, jambo letu hilo ni fupi. Kama kutakuwa kuna maswali mawili matatu, basi karibuni tuweze kuyajibu, na baada hapo mambo mengine yaendelee. Naam, karibu.
Ahmed, umegusia mambo mengi kuhusu Dabi, lakini kuna machache ambayo wanamichezo wanatamani kufahamu.
Karibu sana.
Kuna taarifa za nyota Moses Phiri kuhusishwa kuondoka kwenye kikosi cha Simba. Hili limekaaje? Pia uweke sawa na michezo hapo. Lakini pia lingine umezungumza kuhusu namna ambavyo mashabiki mnatamani wakae kwa utulivu uwanjani na kuwe na amani. Siku chache zilizopita tumeshuhudia baadhi ya clip zikiwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha baadhi ya vurugu ambazo zilikuwa zinafanyika kwenye viwanja. Uongozi wa Simba mna kauli gani juu ya tukio hili?
Sawa. Maswali mengine? Amna maswali?
Wameelewa sawa.
Hata la kubumbabumba. Yaani wewe uliokoteze tu. Mwakisu, una jambo bwana?
Jibu kwanza hilo.
Jibu kwanza ile. Bwana Diego kutoka Mpenja TV anauliza kuhusiana na taarifa za General Moses Phiri kutaka kuondoka ndani ya Simba. Ndio swali lake la kwanza, na swali lake la pili Anataka kufahamu kauli ya Lunyas Simba Sports Club kuhusiana na klipu ambayo imezagaa weekend iliyopita hapa zikionyesha vurugu uwanjani. Swala la Moses Phiri General limechukua taswira mpya weekend hii, na wengi wakisema mengi kwamba General anaondoka, General anakwenda sijui Yanga, General sijui anakwenda wapi. General, maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli. Mimi niseme tu kwamba mtu anayesema Moses Phiri anaondoka lazima atuambie anaondoka lini. Hilo ndo swala la msingi, kwa sababu tupo mwanzoni mwa msimu na bado mchezaji ana mkataba na Simba Sports Club. Sasa anaposema mchezaji anaondoka, lazima tujue anaondoka lini na anaondoka kwa minajili gani. Mchezaji kwenye club professional haamui tu kuondoka, ziko taratibu za kumfanya aondoke. Mchezaji mwenye mkataba sio swala la kujisikia tu kwamba anaondoka, ni mpaka mkataba wake uwe una mazingira ya kumlazimisha kuondoka. Na tetesi ya kwamba anakwenda sijui Yanga, sijui anakwenda wapi, I'm not sure. Wanazivumisha wao wenyewe Yanga ama wanavumisha tu watu wengine wapambe nuksi. Lakini kama wanazivumisha wao wenyewe, niwaambie tu ya kwamba wataendelea kumtamani Moses Phiri kama ambavyo wamewatamani wachezaji wetu wote tangu tumeanza maisha ya mpira mpaka kufika hapa hii leo. Kama ambavyo wamekuwa wakiwasajili wachezaji wetu siku zote alafu wanabaki Simba Sports Club, ndivyo ambavyo itakavyokuwa kwa General Moses Phiri. Moses Phiri ataondoka Simba siku Simba tukiamua kuachana naye, na hiyo siku kila nikiitazama kwa macho yangu mawili ya kibinadamu siioni hiyo siku. Niwaambie tu ya kwamba kama wanamtamani General Moses Phiri, basi wataishia kunawa tu, kula hawali, na wataishia kuoga, mjini hawatakwenda. Hawatampata General Moses Phiri hata siku moja. General amekuja kuitumikia Simba Sports. Kama ambavyo walishindwa kumsajili akiwa nyumbani kwao Zambia, wakafanya hila zote na mipango yote, General akachagua Simba Sports Club. Basi hakuchagua Simba Sports Club kimakosa, alichagua klabu ya kuja kutimiza ndoto yake, alichagua klabu ya maisha yake, na atadumu kwenye klabu ya maisha yake mpaka atakapomaliza maisha yake ya mpira ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo wasijisumbue kujitekenya kwa General Moses Phiri, wasijisumbue kumtajataja, hawatakaa wampate. Mchezaji pekee ambao wao watamchukua kutoka Simba Sports Club, kama ikitokea Simba Sports Club tumemwacha huyo mchezaji, kama tulivyomwacha Morrison wakamchukua, ndivyo hivyo hivyo wasubiri mchezaji mwingine tumwache. Msimu uliopita tumeacha mwingine wakamchukua, ndivyo hivyo hivyo. Hiyo ndiyo status yao. Watachukua mchezaji wa Simba, Simba tukishasema asante, lakini as long as anahitajika na Simba Sports Club hana mahala pa kwenda. Alafu General Moses Phiri anaachaje kubaki sehemu ambayo ni kama peponi kwa upande wake? Simba Sports Club haishii tu kuwa klabu ya mpira wa miguu, ni klabu inayotimiza malengo ya mchezaji kuanzia uwanjani na kimaisha. Wachezaji wetu ni matajiri wakubwa vibaya mno. Nani anaweza akauacha huo utajiri? Wachezaji wetu ni wafalme. Nani anaweza akaukimbia huo ufalme? Wachezaji wetu wanaishi peponi Simba Sports Club. Nani anaweza akakubali akaachana na Simba Sports Club akaenda kucheza kwenye klabu ambayo ukifika unapewa mtaji wa kukata kuni ili uendeshe maisha? Kwa Simba Sports Club, General Moses Phiri ameshafika, nowhere to go. Kuhusiana na masuala ya kupata nafasi ya kucheza, kutocheza, inabaki kuwa ni jukumu la mwalimu Robertinho na wachezaji wake, na hakuna mashaka kila ambapo General anapewa nafasi amekuwa akionyesha ubora wake. Na kumbukeni, hii ndio kwanza mechi ya sita, bado kuna mechi 24 mbele huko, bado kuna mashindano hata kuanza hayajaanza. Maana yake ni kwamba wachezaji wote wa Simba watatumika Katika mechi husika huko, wala wanasimba tusiwe na pressure. Champions League bado haijaanza, Azam Sports Federation bado haijaanza, ligi kuu ya NBC tumecheza mechi 6 tu, bado mechi 24. Unapata wapi pressure ya kutaka kila mchezaji awe amecheza ndani ya mechi 20, ndani ya mechi 6 pekee? Rotation itafanyika, kila kitu kitafanyika, muda bado upo na kila mchezaji atapata nafasi ya kuonesha kiwango chake. General Moses Phiri atacheza sana, bado mechi 24 huko mbele, na wachezaji wengine wote watapata nafasi ya kuonesha ubora wake. Bado muda upo sana, tusijitie pressure na tusiwatie pressure wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Sisi tukikomaa fulani acheze fulani acheze, unamtengenezea chuki yake na benchi la ufundi, lakini kama haitoshi unamtia pressure mwalimu. Tuwaache watu wetu watufanyie kazi ambao tumewatuma, kazi ya kuwafunga watu goli za kutosha. Kuhusiana na vurugu ambazo unajua kuna tofauti ya vurugu na ugomvi. Lazima vurugu inahusisha kundi kubwa la watu wengi, ugomvi inahusisha watu wawili watatu na vitu kama hivyo. Tulichoona kwenye clip that day ni ugomvi baina ya watu, na bahati mbaya zaidi ni kwamba watu wote ambao tumekimbilia kuiripoti hatujui reason behind ya wale watu wanagombea nini. Sio kila wanaogombana uwanjani wanagombania mpira. Kuna wengine wanaweza kuwa na mambo yao binafsi ambayo ndo wamekutana uwanjani, kwa hiyo ndo wanapelekeana moto hapo uwanjani. Kwa hiyo lazima na sisi kama waandishi tuwe very smart. Kwanza, as long as tunavyoiposti ndivyo tunavyo publish hiyo kitu. Tunalisema ama tunalifanya. Vinginevyo unaweza ukajiona unakemea. Maana nimeona watu wanakemea. Unakemea una mamlaka gani? Watu wanakemea, lakini kumbe in other way una promote hicho kitu. Alafu sasa balaa lake ndio itakuja kushindwa mtu yote kuja kulihimili. Kwa hiyo the best way ni kuangalia namna gani ya kuripoti haya matukio. Achana hilo tukio, kuna tukio ambalo lilikuwa covered kabisa na Azam TV dakika ya 89 ya mchezo huo huo wa Simba na Ihefu. Amekaa shabiki wa Yanga, wa Simba, wa Yanga, wa Simba zaidi ya 6 kwenye mchezo huo mmoja. Wa Simba wanashangilia, wa Yanga wanaambia tulieni, muda bado, lakini hakuna ambaye ameripoti hilo tukio. Kila mmoja amekimbilia kuripoti ile tukio ambalo ni negative. Athari yake ni kwamba unachochea chuki, lakini lipo tukio ambalo ni la negative, la positive, ambalo lingeweza kuwa promoted kwa ajili ya kutengeneza huo umoja ambao tunakusudia. Yote kwa yote, sisi kama Simba Sports Club kwanza tunakemea aina yoyote ya ugomvi na vurugu katika uwanja wa mpira bila kujali sababu zao. Kama mnatafutana huko, basi subiri baada ya mechi ikiisha, mwende mkafanye bala lako, kwa sababu mkipigania uwanjani hakuna ambaye atajua kama sababu yenu ni mnadaiana au kuna mtu kachukua demu wa mtu. Kila mtu atajua kama mnagombania mpira, hasa mkiwa mmevaa jezi tofauti. Kwa hiyo Simba Sports Club kwanza tunalaani kile kitendo, si kitendo cha kufurahisha hata kidogo. Haijalishi nani amefanya kitu gani, ziko namna sahihi zaidi za kudili na mtu, hasa anapokuwa mmoja, ninyi mnapokuwa wengi. Lakini kama haitoshi, tunarudia tena kusisitiza ya kwamba lazima tuwe kwenye misingi ya kuheshimiana, na mnapoheshimiana ni rahisi kila mmoja kuishi kwenye mipaka yake. Simba usivuke mipaka yako na Yanga usivuke mipaka yako, ili kuwe na amani na mchezo uende vizuri. Kwa hiyo msimamo wetu sisi kama Simba Sports Club tunakemea, tunalaani na tusingependa kuona tukio kama lile linajirudia tena katika mechi zetu. Asanteni sana. Naam, karibu bwana. Maswala yaisha mzee, unaenda wapi? Hii TV ni ya kwetu, tutaongea mpaka kesho asubuhi hapa. Ehe.
Ahmed, tumesikika na
Sauti kidogo bwana. Tupo kwenye wiki ya dabi, kwa hiyo changamka kidogo. Au umeingiwa na ubaridi. Mbona mapema? Naam, karibu.
Asante bwana. Tumesikika ukizungumza kwamba klabu ya Simba ikifika sasa mtani wake wa jadi haiwezi kuwa klabu ya Yanga, mwenzenu Wydad National Mamelodi huko Hapo umezungumza kwamba mchezo mmeutolea macho kweli kweli, tafasiri yake ni nini?
Ni kweli? Ni kweli sisi tumetangaza ya kwamba sisi watani wetu ni Al Ahly, na jana mtani wetu Al Ahly amepasuka, tunampa pole. Mtani wetu ni Wydad, jana ameshinda nyumbani kwake, tunamtakia kila la kheri. Hao ndio watani wetu, hao ndio watu ambao tunaweza tukakaa nao meza moja tukazungumza kuhusiana na maendeleo ya mpira wa Afrika. Huwezi kukaa kikao cha maendeleo ya mpira wa Afrika na Yanga, hamwezi mkatoboa hata siku moja. Mtazungumza kitu gani? Kwa sababu Afrika haijui. Lakini mechi ya tarehe 5 tumeitolea macho kwa sababu mbili. Nimesema mchezo huu matokeo yake yanabaki furahani katika mioyo ya mashabiki wako miaka nenda miaka rudi. Lakini huo ni upande wa ushindi, na upande wa kufungwa matokeo yake huwa yanabaki, yani ile simanzi yake huwa inabaki katika mioyo ya mashabiki wako miaka nenda miaka rudi. Sasa kwa nini Simba Sports Club tuwaumize mashabiki wetu? Sio kwa sababu ni watani wetu, ni kwa sababu ni mpinzani wetu wa kihistoria. Sijui umeelewa? Sio mtani, ni mpinzani wetu wa kihistoria, na ndio mpinzani wetu mkuu hapa nchini, na ndio mpinzani wetu katika ligi msimu huu. Tulikuwa na wapinzani hawa wawili katika ligi msimu huu ambao tunawania naye ubingwa. Azam ambaye tayari mwendo kaumaliza, inna lillahi, shughuli huyo imemwishia hapo. Gepo ambao tumemwacha hawezi kutufikia hata tulale usingizi. Unajua watu wa pangoni, Waislamu wanajua Ashabul Kahfi. Tukalala usingizi wa Ashabul Kahfi, tukiamka Azam hawezi kutufikia hapo. Kwa hiyo huyo tushamtoa. Mpinzani wetu mwingine alobaki wa karibu ni Yanga ambaye kwa sasa tumemwacha pointi 3. Hizi sio za kuziamini sana kwa sababu ni mechi moja tu, akishinda ukifungwa amekufikia, shughuli imeishia hapo. Sasa kwa nini tumeutolea macho huu mchezo wakati huyu sio mtani wetu? Ni kwa sababu ni mpinzani wetu katika ubingwa. Tukimfunga manake ni kwamba tumeshamkata ngebe na yeye tumeshamtoa kwenye mbio za ubingwa, tunabaki wenyewe sasa pale wana Lunyas, tunakuwa tunatembeza dozi tu pa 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 pa, na baada hapo ubingwa watu, asante Mungu. Karibu na TBC.
Shukrani. Mi nataka kuangazia swala moja kulizungumzia hapa, swala la hisia, hasa kwa mashabiki limekuwa la tofauti sana, na hisia ziko za namna nyingi, kama za furaha, ugomvi, kuchukia na kadhalika. Una wito gani kwa mashabiki wa soka kuzimudu sana hisia zao kuelekea mchezo huu?
Kuhusiana na swala la hisia, kwanza it's very hard kucontrol hisia za mtu, lakini hata mtu mwingine vile vile ni ngumu kucontrol. Kuna watu wengine yani hisia zao hawaziwezi. Mimi ni shauri kitu kimoja, hata kama una hisia kali kiasi gani, unaipenda timu yako kwa kiwango gani, kwa mfano ndo Yanga, tukisha kufunga usifanye vurugu, kaa chini ulie. Hiyo ndo the best way ya kuelezea uchungu wako. Lia galagala, lakini usimvae mtu maungoni, lakini usimfate mtu ukaanza kumshambulia. Wewe kaa na nafsi yako, ulie, ilaumu nafsi yako kwa nini umeichagua Yanga. Hiyo ndo the best way ya kudhibiti hasira zako. Na kwa wale ambao wana hasira, wana hisia za furaha, pengine Simba tumeshamfunga mtu, cheka unavyoweza, shangilia, lakini usiende ukamfata mtu ukaanza atakacho kukufanya hapo kiko nje ya control yetu. Kwa hiyo kushangilia kwa ustaarabu ndio jambo la msingi sana. Lia, na kama umeshindwa sana, mechi imeisha, kamata bodaboda haraka haraka, wae nyumbani kwako, nenda kabishane na familia yako. Mpirani tuachie watu ambao tutakuwa tuna furaha, tunafurahia siku hiyo. Na uzuri mechi saa 11 hadi saa 1 shughuli imeisha, tunaanza kula nchi pale.
Msemaji, tukiwasikia mashabiki wa Yanga wanasema kwamba wanaenda kucheza mchezo wa dabi, lakini tukiwasikia mashabiki wa Simba wanakataa kusema hii sio dabi, wanasema ni mechi ya kawaida. Yanga dabi yao ni na Azam
Kwa Mbiku dabi.
Huoni inatoa testa na ladha ya dabi ama ya mchezo wenyewe?
Hii inabaki kuwa dabi na dabi haiwezi kufutika. Na siku hizi kuna dabi nyingi sana. Hasa wakilala wakiamka kuna dabi, kuna dabi ya mchele, kuna dabi sio, kuna dabi yani ukilala ukiamka dabi. Kuna nadhani dabi inabidi zipungue ili kutengeneza ule mvuto wa dabi. Unajua dabi ya Kariakoo, dabi. Dabi inabaki kuwa ni moja tu nchi hii ya mnyama Simba Sports Club pamoja na Yanga, na ni kwa sababu ya historical background ya sisi na wao. Kwa hiyo huwezi kuifuta hiyo dabi. Kwa level ya mashabiki, kila mmoja anaweza akajinasibu kwa namna yake. Wao wanaweza kaita dabi, sisi mashabiki wetu wakaita mchezo wa kawaida, lakini haiondoi ukweli ya kwamba huu ni mchezo muhimu kweli kweli nchini Tanzania. Huu ni mchezo ambao unakwenda kuonesha mafanikio ya mpira wa nchi. Yaani mpira wa Tanzania umezungukwa kwenye Simba na Yanga. Kwa Simba na Yanga inapocheza ndiyo kilele cha mpira wa Tanzania, ndiyo mafanikio ya mpira. Yaani dabi ya Tanzania ya Simba na Yanga ikiwa nzuri, maana yake mpira wa nchi umekuwa mzuri. Ikiwa mbaya, maana yake mpira wa nchi ni mbovu. Na ndio maana mechi hii inakuanga na athari nyingi. Mwamuzi atakayechezesha mechi ya dabi vizuri akapatia, huyu anakuwa shujaa wa msimu mzima. Akivurunda, maisha yake anaweza akaishia hapo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ni mechi ambayo imebeba kila kitu cha mpira wa nchi hii. Kwa hiyo huwezi kuitenganisha mechi hii na mpira wa Tanzania, na huwezi kusema kwamba hii sio mechi kubwa. Hii ndiyo mechi kubwa wa mpira wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Kwa hiyo ni mechi yenye thamani kubwa, na sisi Simba Sports Club tunaweka wazi. Mimi tangu jana, yani leo nimetoka nyumbani, ndio nimetoka mazima. Nitarudi tarehe 5 usiku baada ya kumnyoa mtu. Muda wote nitakuwa napambana kutafuta ushindi. Uone ni kwa namna gani hii mechi na thamani kubwa. Hii mechi ni nzito. Hii mechi uzito wake hakuna mizani yoyote ya kidunia unaweza ukaipimia. Ni mechi yenye thamani kubwa vibaya mno. Ushindi wake ni ushindi wenye thamani nzito kiasi gani. Yaani hata ufunge timu 100, lakini ndani yake kama haujapata ushindi mbele ya Yanga, basi huo ushindi wako mwingine unakuwa na walakin. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, tuwazodoe tunavyoweza, lakini hii mechi tunaitaka kweli kweli na tumeitolea macho kweli kweli, na biidhnillah tunakwenda kushinda Jumapili. Tumemaliza bana? Tumetumia muda gani? Dakika 55. Tumalizie dakika 5 tupate saa 1 kamili.